Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Leo ndugu zangu wana grupu la WhatsApp, wale wenyewe kwenye WhatsApp wale, kwamba darasa hili tayari tumeliweka katika WhatsApp yetu, grupu letu la dua tumeshaliweka, lakini tuko na hapana, leo tuje kwa ndugu zetu wa YouTube, basi nao tufikishe darasa hili na wao waweze kulipata biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wetu wa vipindi vyetu, wafuatiliaji wetu wa Msimbu Online TV, leo tumewaletea darasa lingine muhimu sana ambalo watu wengi mara nyingi katika maswali ya ndoto wanaliuliza, na leo tunakuja kuelezea wanyama wanne. Wanyama wanne hawa kama ukiwaota katika ndoto hawa wanyama wanne hawa, alafu ikawa inajirudia mara kwa mara, basi tambua ndugu yangu, umefanyiwa sihiri, umefanyiwa uchawi mweusi. Na huu uchawi mweusi una athari mbaya sana kama umefanyiwa. Nitakuja kuzieleza kwanza athari zake. Huu kama umefanyiwa, kwanza mambo yako mengi yanaharibika. Hakuna jambo ambalo kama utalipanga likapangika, hakuna. Yani kila kitu utakuta kinakwenda kombo kama utakuwa umefanyiwa huu sihirul aswad. Ni mbaya sana huu shekhe, na dalili yake kubwa utakuwa unawaona mara kwa mara, yani ndoto za wanyama hawa wanne itakuwa zinajirudia mara kwa mara kwako. Ukiwaona hawa mara kwa mara unajirudia, basi utatambua kwamba umefanyiwa sihirul aswad. Una athari mbaya sana. Mimi nitakutajia athari saba katika hizi sihirul aswad. Athari ya kwanza nimesema mambo yako yanavurugika, mambo yako yanavurugika ya kimaisha yale. Alafu athari ya pili yanakwenda kuharibu mahusiano yako baina yako wewe na mke wako. Utakuta migogoro katika ndoa inakuwa haishi, jambo si jambo, neno si neno, basi kwenu inakuwa kubwa kwelikweli, yani katika ndoa yenu. Yani mara kwa mara nyingi katika ndoa yenu ni watu wa kukhtalifiana katika mitazamo tu. Ukiona hali kama hii inakuwa sana, basi ujue hiyo ni sihirul aswad, maana umefanyiwa hii sihirul aswad. Na dalili yake ndio hiyo nimesema, kuwaona hawa wanyama wanne mara kwa mara katika usingizi. Ya tatu, kuharibikiwa mpaka kwa watoto wenu. Mmezaa watoto wenu nyumbani, wana akili nzuri, lakini maskini Mungu watoto wenu wanakuwa hawana maendeleo, hawana maendeleo Sheikh. Unaweza kuwa wamesoma vizuri, kazi hawapati, wanatafuta ajira, ajira hazipatikani, na mabinti zako wazuri nyumbani kuolewa hawaolewi, maskini Mungu. Hebu jichunguze, jiangalie. Unaweza ukahangaika sana kwamba kuna sirul aswad imefanyika katika nyumba yenu, au nyumba yenu yenyewe imefanyiwa sihiri. Kwa dalili zake ni hawa wanyama wanne ambao leo tutakwenda kuwazungumza na kwenda kuwaeleza biidhnillahi taala. Tuseme wanyama, wadudu ndo hawa wanne. Kuna wanyama ndani yake, kuna wadudu ndani yake, tutakwenda kuwaeleza. Ukiwaona katika ndoto alafu wakawa wanajirudia rudia, basi ujue wazi kwamba kuna sirul aswad imefanyika katika nyumba yenu. Lakini nyingine vile vile, muda mwingine mwanamume anapungukiwa mpaka nguvu za kiume. Na hapa tuelewane, sio yule ambaye kapungukiwa kwa ajili ya uzee, sio yule ambaye kapungukiwa kwa ajili ya maradhi, la, pengine mwingine ni mzima kabisa, na ili ajione mzima, mwanamume huyu kama akisema aende nje ya kazini, wallahi anafanya kazi vizuri sana, anakwenda mara mbili mara tatu, lakini mtu huyo huyo akienda kwa mke wake, shekhe, shughuli hakuna, shughuli hakuna, mpaka anapepewa shekhe. Ukijiona na hali kama hiyo, basi mtu huyu amefanyiwa sihirul aswad, ni mbaya sana kama anafanyiwa shekhe. Lakini dalili nyingine ni kuchukiwa sana na watu, yani watu wanakuona wewe mweusi kabisa, yani katika jamii ya watu wewe huonekani, huonekani mtu kituko tu cha ajabu. Ukijiona na mazingira kama haya, basi tambua una sirul aswad. Inawezekana unafanya biashara, wewe unafanya biashara ya genge au una duka sehemu kuna frame hivi, na biashara weka wewe na wenzako ndio hiyo hiyo, lakini wenzako alhamdulillah mambo yanakwenda, wewe kwako wewe inakuwa mtihani. Ukijiona mazingira na hali kama hiyo, basi jichunguze mara mbili, jichunguze mara mbili, pengine una sirul aswad. Na miongoni mwa dalili zake ndio hizo nimezieleza. Unawaota sana wanyama hawa ambao nakwenda kueleza hapa muda si mrefu katika ndoto. Ukiona hawa mara nyingi, basi ujue wazi kwamba umefanyiwa kitu hicho cha sihiru al-aswad. Sasa kwa muda huu twende nikawataje nikawaeleze ili na wewe uweze kuwasikiliza, pengine unao au ushawahi kuwaona katika ndoto, basi ujue wazi namna gani ya kuweza kuwaepuka kama utakuwa na wewe umeshawahi kuona katika njozi. Twende kwa haraka haraka nikawazungumze, alafu kisha baada hapo tuweze kumaliza biidhnillahi taala. Lakini kabla sijawazungumza hawa, nitoe taarifa tena kwa mara nyingine kwamba tumeandaa kitabu maalum cha dua.
Kinaitwa dua, inaitwa Siri 10 za Dua ya Bismillah. Kitabu hiki kimeandikwa, kina dua Bismillah ambayo ndani yake ina faida nyingi tumezieleza, ina mambo mengi dua hii ya Bismillah. Achilia mbali dua hiyo Bismillah, ndani yake kuna dua zaidi ya 30, lakini mwishoni kabisa imemaliziwa na dua kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya ufahamu watoto wetu na kwa ajili ya ufaulu wa mitihani kwa watoto wetu, tumeziweka ndani ya kitabu hicho. Kitabu hichi kitapatikana siku ya Jumatatu tarehe 18 ya mwezi huu wa nane, katika mwaka wetu wa 2025. Kwa hiyo anayekitaka ataweka oda yake mapema, kwa sababu tunataka tugawe kwa watu 50. Weka oda yako mapema katika namba hii ya 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Sema mimi nakihitaji, basi kikitoka tu Jumatatu utakuwa kwanza kupata kitabu kama hicho kwa sadaka hiyo ya shilingi 10,000. Twende katika hawa wanyama sasa. Ndugu yangu Muislamu, hapa pana wanyama na pana wadudu. Ukiwaona hawa mara kwa mara, shekhe wangu, haraka sana jiwahi, nenda kajitibie. Mnyama wa kwanza kabisa ambaye tunamzungumzia hapa, al-ankabut fil manami, kumuona au kumuota buibui usingizini. Kama umelala usingizini ukamuota buibui, alafu ndoto yenyewe ikawa inajirudia mara kwa mara mara kwa mara, basi tambua ndugu yangu, mambo yako yashaharibika na tayari ushafanyiwa hii siri al-aswad. Kwa hiyo ukimuota buibui mara kwa mara nyumbani kwako, basi jichunguze, na ikiwezekana basi nenda kapate tiba, nenda kapate visomo, nenda kajitibie ili uweze kuondosha hali na mazingira kama hayo. Huyo ni mnyama wa mwanzo kabisa ambaye leo tunakwenda kumzungumza. Ukimuona katika usingizi mara kwa mara na ndoto hii ikawa inajirudia, na hapa tuelewane, kama itakuwa umemuota mara moja tu alafu kuota tena, hiyo achana nayo wala usifuatilie. Lakini ukiona mara kwanza umeota, mara ya pili umeota, alafu ikawa inajirudia, basi tambua kwamba ndani yake wewe una sihirul aswad, ndani yake una sihiru al aswad. Ukiona hiyo katika usingizi, basi mara kwa mara jichunguze na jiangalie sana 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 sana. Hiyo ni ya kwanza biidhnillahi taala. Hiyo ni ya kwanza biidhnillahi taala, au huyo ni mnyama wa kwanza katika wale wanne ambao leo tunakwenda kuwaeleza katika darasa hili la leo. Mnyama wa pili alkalbul aswad. Ukimuota mbwa mweusi, mbwa mweusi, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alkalbul aswadu shaitan, kwamba mbwa mweusi ni shaitani. Kwa hiyo kama atakuwa anajirudia, si mara moja si mara mbili, ukawa unaota mara kwa mara, basi tambua kwamba wewe ndugu yangu umefanyiwa sihiri. Cha msingi inshallah jichunguze na nenda kaifanyie kazi. Na ukiona inarudia mara kwa mara, basi haraka sana nenda kapate visomo na kapate tiba uweze kuondoa hii hali, kwa sababu si nzuri. Ukiwa nayo katika nyumba yako mara kwa mara, basi tambua ndugu yangu utaharibikiwa na mambo mengi sana. Nimeeleza hapo baadhi ya dalili zake inavyokuwa kwa mtu mwenye hii uchawi mweusi. Huyo ni mnyama wa pili. Watatu, al-aqarib fil manami, nge. Kalala ukawa na waota wale nge usingizini, aidha unatambaa kwenye kitanda, aidha ukawa unaota kwa ukutani, au unawafagia sehemu, au unawapiga sehemu, au unawaua. Basi ukiwaota nge mara kwa mara ni miongoni mwa dalili za mtu ambaye ana sihirul aswad, kafanyiwa uchawi mweusi. Lakini sharti lake tuelewane vizuri, sharti lake ziwe zinajirudia rudia. Kama itakuwa umeota mara moja tu alafu ukuota tena, hiyo achana nayo, haina mpango wote. Lakini ikiwa umeota mara ya kwanza ni hiyo hiyo, ukaota mara ya pili ni hiyo hiyo, yani uotaji wake unafanana, unajirudia, basi tambua ndugu yangu umefanyiwa sihiru al-aswad. Cha msingi inshallah waone maustadhi, waone mashehe, waweze kukufanyia visomo, waweze kukufanyia dua ili uweze kuondokana na hali hiyo ambayo kwamba uliokuwa nayo biidhnillahi taala. Na huyo ni mnyama au mdudu wa tatu katika wale wanyama wanne ambao leo tunakwenda kuwazungumza. Wa kwanza tumemsema ni al-ankabuti, buibui. Wa pili tumemtaja al-qalbul aswadi ambaye ni mbwa mweusi. Wa tatu ni huyu mdudu ambaye ni nani huyu? Ni nge, mdudu ni nge. Na wanne alfirun, panya. Kilala mara kwa mara ndugu yangu Muislamu ukaota panya upo kitandani au yuko kitandani, au ukaota panya umemuona katika usingizi, alafu ikawa inajirudia rudia, hapa zingatia, ikawa inajirudia rudia, Basi ni miongoni mwa ishara na dalili kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiru al-aswad. Ukiwa nayo hii inshallah, jihadhari na chukua hatua mara moja ili uweze kujiokoa na uweze kujitibu biidhnillahi taala. Huyo ni mdudu wangapi? Wanne. Nilisema nitazungumzia wanne, lakini ngoja nikumalizie na watano kwa faida yako tu, ngoja nikumalizie na watano ili upate leo wadudu hawa watano, itakuwa ni raha sana katika jambo hilo. Mdudu wa tano na wa mwisho annamlu, bimaana wakawa na waota sana wadudu chungu. Wadudu chungu hawa wengine tuseme labda tuwaite siafu, watakuwa haraka kuelewa. Waita siafu na kwa mwingine ndio haraka sana kuelewa. Ukiwa unaota ndoto kama hii, unaona siafu mara kwa mara katika usingizi, alafu hii ndoto ikawa inajirudia rudia, basi tambua mtu huyu amefanyiwa sihiru al-aswad. Cha msingi tu basi, kama zinakujia hizi, fatisha nini ufanye, na waone maustadhi mashekhe waweze kukufanyia visomo mbalimbali, na ili uweze kuepukana na hali hii, kwa sababu mazingira hayo yanakuwa sio mazuri kama tulivyoeleza katika mpangilio ambao tumeueleza. Kwa hiyo kama mara kwa mara inakuwa hivyo, basi haraka sana chukua hatua katika jambo hilo. Na tumewaeleza hao wanyama leo, nilikusudia niwaeleze wanne, lakini nimewaeleza watano, na imani kuna faida kubwa sana ndugu yangu utakuwa umeipata kutokana na darasa hili la leo biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua pamoja na nasaha za dini katika mawaidha mbalimbali. Kwa leo tuishie hapa inshallah. Niwatakie kheri kila yule ambaye anatazama darasa hili, kila yule ambaye anafuatilia darasa zetu, inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie. Kama ana maradhi basi Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi, na kama anaandamwa na sihiri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuondolea sihiri, na kama mambo yake ya kimaisha yamekuwa mazito basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika utafutaji wake wa riziki biidhnillahi Ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.